Bwana Juma ni mgonjwa wetu ambaye kwa miaka 2 hawezi kusimama na alikuwa hawezi kugeuka kulia wala kushoto, alipo hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa wale wote ambao wanamwamini Mungu, tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, ndio kila kitu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru Mungu kwa muda mfupi
Ndio,
nimeanza kuona nafuu, sababu nilikuwa siwezi hata kusimama, miguu sikuwa siwezi kunyanyua, kwa maana mtu alikuwa akinibeba.
ndio, ndio, ndio. Alikuwa hawezi kutembea, au sio? Tembea wakuone. Sasa hivi kidogo anashika fimbo. Alikuwa ni mtu wa kubebwa, na kwa mara ya mwisho tulichukua klipu yake, alikuwa anashikiliwa. Sasa hivi naona anataka achie kidogo, siku zingine anaachia kidogo. Kwa hiyo Mungu mkubwa, nafikiri wale ambao mnatufuatilia sura hii hapa sio ngeni. Huyu ametoka kwenye kulala bila kugeuka upande wowote, yaani ni mtu alikuwa anabebwa, anasaidiwa, akijisaidia, kila kitu anamsaidia, kula, kila kitu, hata kugeuka upande alikuwa hawezi. Lakini katoka huko, leo yuko hapa na ni mwenyeji wa Kisarawe. Yoyote anamhitaji aende Kisarawe. Hajui wewe ni mwenyeji wa wapi na wanaweza wakakupata wapi ili kujiridhisha. Si unajua siku hizi watu wanatengenezwa.
Mimi nipo Kisarawe. Ukija Kisarawe pale, mimi ndo mwenyeji wa pale.
Sehemu gani?
Sehemu pale unapokaa matrafiki. Yaani ukienda Kisarawe tu utanipata.
Round about.
Au yaani ukiniulizia utanipata tu pale unapopatikana.
Sawa.
Kama tuna nini, anza kuuliza majirani kwanza. Wakuhakikishie tangia mwanzo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wanaweza sema oh, tumepangwa namna gani vipi?
Siku hizi watu wanapanga ili kujaza watu.
Hakuna janja janja.
Jamani, karibuni sana Maajabu 18. Hapa ni jina la Mwenyezi Mungu tu na hakuna vitu vya ushirikina. Kwa sisi tunafanya vitu ambavyo ni reality na watu wanaviona, na ukibisha basi fanya kama unajikuna uone mziki wake. Karibuni sana.